Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
No hate, no fear, no fear, no hate. People's power. Ndugu zangu, kwanza kabisa niwashukuru kwa dhati kabisa wanahabari ambao mlikuwa mahakamani, mmekuwa mahakamani siku zote na mko hapa tena leo kwa ajili ya kuambia umma nini kimetokea. Ni muhimu umma ukajua, uwepo wenu utafanya umma ujue. Kwa niaba ya chama niwashukuru sana wanahabari kwa kufanya hilo. Lakini cha pili niwapongeze wanachadema, siwashukuru, nawapongeza. Niwapongeze wanachama wa Chadema. Mumeonyesha leo kwamba viongozi ambao wamewahukumu wana watu nyuma yao, na huenda hukumu ile inaweza kuwa imesemwa kwa maneno pale baada ya kuona wingi wenu. Huenda iliyokuwa imeandikwa ilikuwa ya kifungo, alikuwa anakwepesha ili aweze kubadilisha baada ya kuona kwamba mpo. Hongereni sana. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja, niongeze tu kitu kimoja. Tuna wajibu, na baada ya kuwapongeza wanachadema, kabla sienda kwenye wajibu, kuna vyama ambavyo vimekuwa vikija siku zote na wamekuwepo leo viongozi wao mahakamani kwa ajili ya kuonyesha mshikamano wao. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Na tofautisha haya maneno, wanahabari nimewashukuru, wanachadema nimewapongeza, na vyama vingine nawashukuru, kwa sababu mtu ambaye sio mwanachadema amefanya kazi ya Chadema, Chadema inafaa tumshukuru. Wanachadema tukifanya kazi yetu vizuri, yafaa tupongezane. Kwa sisi tunapongezana, lakini wenzetu tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kuwa nasi. Kwa hiyo mimi nimemaliza hayo mawili, lakini naomba sasa nitoe utaratibu. Naomba kama waliosema waliotangulia, tuwaonyeshe serikali, tuwaonyeshe waliyelenga viongozi wetu wakae ndani kwa kutoa adhabu ya faini ambayo haijawahi kushuhudiwa katika hukumu za Tanzania kabla ya uhuru na baada ya uhuru, haijawahi kushuhudiwa. Walidhani wanawakomoa ili wabaki ndani. Tuwaonyeshe kwamba tuko wanachama na tuko Watanzania ambao tuko tayari kupigania hiyo haki. Asubuhi kesho tukalipe hela yao benki ili viongozi watoke kesho, watapata aibu. Tukitaka kuwatoa kwa aibu, tuchange hiyo hela. Kila mwenye senti 5, kila mwenye 100, kila mwenye 1000 achange, na kuchanga kutoa ni moyo. Naomba tutoe kwa moyo. Tutoe kama tunao wanachama nchi nzima milioni 7, kanda zote kuanzia Pemba, Unguja, Pwani, Kusini, Kati, Nyasa, Magharibi, Serengeti, Victoria, Kaskazini. Wote tukiamua kuchanga bila kujali wenzangu wamechanga kiasi gani, saa 6 usiku ngoma itakuwa imekwisha. Kesho kabla ya misa ya kwanza viongozi watakuwa wameshatoka Segerea, wamerudi uraiani. Nawaomba sana sana. Kwa hiyo baada ya hilo sasa tumesema wenye kesh tutaita watu wa fedha watakuja hapa na vijana wa hamasa watakuwepo hapa kwa ajili ya kutengeneza mazingira ili kila mwenye hela anayetaka kutoa aitoe hapa, sio kila mwenye hela kwenye simu aitume sasa. Na naomba vijana wetu, naomba mwanachadema yeyote, hizi namba za akaunti ambazo zimetangazwa hapa, hizi hapa, naomba tuweke kwenye nani, kwenye peji zetu za ziwe za WhatsApp, ziwe nini, tuweke hizi kama kitambulisho ili kila asiyejua azijue na azitumie. Kila asiyejua azijue na azitumie. Kwa ni kazi yetu kuhamasisha umma kuchanga leo. Kuanzia kesho asubuhi kutakuwa na dawati hapa.
Yeyote anayetaka kuja kuchangia taslimu aje achangie. Yoyote ambaye anaweza kutuma kwenye akaunti ya benki ya CRDB atume, mwenye kuweza kutuma kwenye Voda au namba nyingine ambayo imetangazwa pale aweze kutuma. Mimi itoshe kuwashukuru sana wote, asanteni sana. Na kesho tukiwatoa tutawasiliana, tuje tuwapokee, tuwaonyeshe kwamba tupo na kwamba Chadema kama taasisi haitakufa kwa sababu yoyote ile wanayefikiria.
Hello Tanzania, kwa majina naitwa Joseph Leonard Haule almaarufu kama Professor J, mbunge wa jimbo la Mikumi. Kama mnavyofahamu ndugu zangu wa Tanzania, viongozi wa chama chetu, viongozi wakuu leo wamekutwa na hatia na wamehukumiwa kulipa faini au kwenda jela miezi 5. Kama tunavyosema Chadema tunategemea nguvu ya umma. Tunaamini Watanzania wapenda haki, wapenda maendeleo, wapenda demokrasia, wanaopenda upinzani Tanzania na maendeleo, basi watatusaidia kuweza kuchanga. Tunaomba sana Watanzania wenzetu na waliokuwa marafiki zetu wa nje ya Tanzania muweze kutusaidia kuchanga shilingi 100, 200, 200, 1000, 10,000, kidogo cha kwetu, ili kesho asubuhi tuweze kuwa tumepata shilingi milioni 350 na kutoa viongozi wetu kule ndani waweze kuja uraiani kuendelea na shughuli zingine za kimaendeleo. Zetu wa Tanzania, kwa kutambua kwamba tunajivunia nguvu ya umma, tunaomba sana michango yenu kidogo cha kwetu, mwenye 200, 500, 10,000, laki na shingapi, chochote unachoweza kukichanga, changa kwenye namba hizo. Kuna namba ya CRDB Bank inapita hapo chini, lakini pia kuna namba ya Vodacom, M-Pesa inapita hapo chini pamoja na Tigo Pesa. Karibuni sana, mtuchangie tuweze kuwatoa viongozi wetu.
Ndugu wa Tanzania wenzetu, mimi naitwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mbunge wa Mbeya mjini na mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama tunavyofahamu wote, leo tumepata niseme mshtuko kutokana na hukumu waliopewa viongozi wetu kutokana na kesi iliyokuwa inawakabili. Leo ndio ilikuwa siku ya hukumu na wamehukumiwa wote kwenda jela miezi 5 au kulipa faini ya jumla kwa wote milioni 350. Sasa Chadema inategemea nguvu ya umma na nyinyi ndio nguvu ya umma, au niseme sisi ndio nguvu ya umma. Basi niwaombe Watanzania wote popote walipo, kama ambavyo tunashikana katika masuala mengine, tushikane katika hili kuwakomboa viongozi wetu kwa kutoa michango yetu kwa namba zinazoonekana kwenye screen. Hapo chini utaona namba ya akaunti ya CRDB Bank pamoja na namba ya M-Pesa.
Watanzania wenzangu na wanachadema kwa ujumla, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania na wanachadema kwa kweli kwa michango inayoingia mingi sana kwa ajili ya kwenda kulipa faini mahakamani hapo kesho kwa ajili ya kutoa viongozi wetu. Tulifungua ukurasa wa kuanza kuchangia, tulifungua kwenye saa 12 kamili leo jioni. Ilipofika saa 1, brief yangu ya kwanza na ITV saa 1, tulikuwa tumekwisha pata shilingi milioni 6 875,000. Hiyo ni ndani ya saa moja tu, just jinsi tulivyoanza, Watanzania walivyoanza kurespond. Kwa ndani ya saa moja tulifanikiwa kupata michango ya shilingi milioni 6 za Kitanzania 875,000. Sasa hivi ni saa 3, natoa briefing sasa ya saa 3. Saa 3 hii sasa, mpaka sasa tunapozungumza, akaunti yetu ya benki pamoja na akaunti zetu za simu zote 10 ambazo tumetoa inasoma shilingi 36 milioni 546,000. Sasa ukianza ni kazi ambayo ilianza saa 2, sasa hivi ilianza saa 12 jioni, sasa hivi ni saa 3 usiku, kama masaa 4, lakini tayari tuna shilingi 36 milioni 547. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuendelea kabisa kuwapongeza Watanzania, kuhamasisha Watanzania, wanachadema, watu wenye vyama mbalimbali ambao hawana vyama. Kweli hili ni swala linalotuunganisha pamoja. Tuendelee kutoa mchango na tunaamini mpaka itakapofika kesho saa 4 tunao uwezo wa kupata shilingi milioni 350 Na 50,000, shilingi milioni 350 inayotakiwa kwa ajili ya kwenda kulipa fine ili tutoe viongozi wetu. Kwa hiyo hizo ndio updates za sasa saa 3 mpaka hapo tuna milioni 36 na 547,000 na pesa zinazidi kuongezeka, Watanzania wanazidi kuleta mchango. Kwa hatua ya sasa nashukuru sana. Tutakuja tena na media briefing ya saa 6, lakini pia tuta brief tena saa 12 au saa 1 asubuhi, kwa sababu sisi leo hatulali, simu zetu ziko wazi, kazi yetu ni kupokea michango mbalimbali kutoka kwa Tanzania. Nashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.